Aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, na wala usizungumzie yale ambayo huna elimu kwayo. Na hapa kuna akwali nyingi za mufassiruna katika aya hii. Hapa anasema qala Ali ibn Abi Talha, Ali ibn Abi Talha anasema an Ibn Abbas, kutoka kwa Ibn Abbas, yaqulu, anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhum, anasema la taqul. Hapa ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, akasema ya kwamba hapa Allah alisema wala taqul, usisemi yale ambayo huna ujuzi nayo, usisemi yale ambayo huna ujuzi nayo. Waqala al-Aufi, na al-Aufi anasema ya kwamba la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilmu, usimtuhumu mtu yoyote katika yale ambayo huna nayo ujuzi, usimtuhumu yoyote. Leo watu wanatuhumiana katika mambo ambayo hana nayo ujuzi, anakurupuka tu, huyu anakuwa mshirikina. Una ushahidi kama ni mshirikina? Huyu anakuwa mwizi mwizi, ashagawahi kukuiba au ushaga muona yuko anaiba sehemu ukapata ushahidi ya kwamba ni mwizi? Una elimu na hicho kitu, elimu unayo kabisa, ujuzi unao ya kwamba huyu mtu ni mwizi. Na ndio maana Al-Aufi anasema ya kwamba la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilmu, yale ambayo yenye hauna elimu usimtuhumu mtu kwayo, usimtuhumu mtu kwayo. Yaani tu mtu tumemuona tu hivi, maana wenda maumbile yake tu Allah amemuumba sawa. Unaweza kumwambia huyu jamaa ana sura ya ujambazi, jambazi jambazi. Wewe una elimu ya kwamba mtu ni jambazi kweli? Yaani umemuona tu mtu tu hivi tu maumbile yake ameumbwa, unaweza kumwambia wenzako njoo kwanza hapa, huyu jamaa ana sura ya ujambazi. Wewe umeona jambazi jambazi, huyu jambazi, huyu jambazi kabisa. Tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Al-Aufi anasema ya kwamba hii aya pia inakusudia pia huko ya kwamba usimtuhumu mtu kwa yale ambayo wenye huna ujuzi nayo. Umemwona tu mzee wa watu anatembelea fimbo yake, Kuna mtu ambaye yeye anachukulia kama kila mzee ni mchawi, kila mzee huyu mzee namuogopaga, unakuwa urozi urozi huyu, bana pita mbali, yani hapo hata ukikakwa usiku wa ulali, naye alikwambia kama ni mchawi. Aliyekwambia kama huyu mzee ni mchawi ni nani? Huyo mzee wa watu, maskini ya Mungu, mzee huyo anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe umemuona tu unaanza kudhania dhania vitu ambavyo havipo, unaanza kumtuhumu vitu ambavyo huna uhakika navyo, huna elimu navyo, huna elimu navyo. Kwa hiyo elimu kwanza, ukijue kitu ndio ukihukumu, sio unahukumu kitu ambacho huna ujuzi nacho au kuzungumzia kitu ambacho huna ujuzi nacho. Shaka ile dhana tu, umedhania tu, unamwambia mwenzako wale wako wanatusema. Una ushahidi gani kama wako wanawasema? Kwa ushahidi upi? Umesikia? Na ukimuuliza bana, umesikia venye wako wanasema? Hapana, mimi tu na ile midomo gizi kuna piga hivi, mimi najua maneno, yani ile midomo hizi niko na wako wananisema, wako ni kama wametaja jina lako. Wewe uko unajitafutia matatizo, unajitafutia shida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuzungumza yale ambayo hauna nini, hauna elimu nayo, hauna elimu nayo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo. Rabbul Izzati wal Jalal akasema ya kwamba inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah anasema ya kwamba hakika macho yako unatazama vitu, kusikia unasikia vitu, inna sam'a, kusikia unasikia vitu, unaona, walbasar walfuada, na pia vile vile akili yako ambayo unayo. Allah anasemaje? Hayo yote mas'ula, kana anhu mas'ulan, Hayo yote Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza kwayo. Allah atafanyaje? Atakuuliza. Neno ambalo linatoka kwenye mdomo wako, kile ambacho unakisikia, Allah atafanyaje? Atakuuliza. Kwa hiyo mtu unapaswa kuwa na makini sana, unapaswa kuwa makini, sio unakaa unazungumza zungumza vitu bila elimu, unamhukumu mtu huna ujuzi wa yale ambayo yaliyopo ndani ya moyo wake. Unakaa unasema nimemwona tu mdomo uko unataharaki nikajua huyu mtu yuko ananisema mimi. Una ushahidi upi? Hili ni tatizo, na ndio maana Al-Aufi anazungumza kwa kuweka tahadhari kupitia aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.